Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Qala ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ikhwan fil iman, ndugu zangu katika iman, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwallah, na wahusia na vile vile naihusia nafsi yangu kwanza kwa kumcha Allah. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu kumwogopa Allah. Ama khutbati lyaum, ama khutba yangu ya leo, saatakallama anil wasiya, nitazungumzia wasia. Alwasiyatu muhimu, wasia ni muhimu, liannaha min ad-din, kwa sababu wasia ni katika dini. Alwasiyatu min Allahi ila al-anbiya, wasia kutoka kwa Allah kwenda kwa mitume. Alwasiyatu min Allahi ila almu'minin, wasia kutoka kwa Allah kwenda kwa waumini. Alwasiyatu min al-abai ila al-auladi, wasia kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Qala taala, amesema Allah mtukufu, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Allah kwa watoto wenu. Allah amewafundisha wazazi wetu namna ya kutulea bila kutubagua, si wa kike wala wa kiume, kila mtu ana haki kwa mzazi. Alwasiyatun adhim min Luqmani libnihi, wasia mkubwa kutoka kwa Luqmani kwenda kwa mwanaye. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wa idh qala Luqmani libnihi wa huwa yaidhuhu, nakumbuka alivyosema Luqmani kumwambia mwanaye naye akimpa mawaidha. Alwasiyatul ula, wasia wa kwanza, ya bunayya, e mwanangu, la tushriku billahi, usimshirikishe Allah. Inna shirka, hakika shirka, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Nini maana ushirikina? Ushirikina ni kumwabudu asiyekuwa Allah, ni kumwogopa asiyekuwa Allah na kumtegemea asiyekuwa Allah. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wema. Mtoto wa Kiislamu anatakiwa kuwaheshimu wazazi wake, asiwadharau wala asiwakemee. Alwasiyatu thani min Luqman, wasia wa pili kutoka kwa Luqman. Ya bunayya, e mwanangu, innaha intaku mithqala habatin, hakika ukifanya jambo mahabbatin min khardalin, mfano wa punje ya khardarin, fatakum fi sakhratin, ikiwa kwenye jiwe, au fi samawati, au ikiwa mbinguni, au fil ardhi, au ikiwa ardhini, yaati biha Allah, Allah ataileta. Aya hii inatufundisha kuwa chochote tunachokifanya hapa duniani tutakwenda kuonyesha kesho kwa Allah, hata kesho. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha alkafirun. Amma ba'd. Khutbati thani, khutba yangu ya pili, sayakunu kadhalika fil wasia, itakuwa vile vile katika wasia. Alwasiyatu thalith, wasia wa tatu. Ya bunayya, e mwanangu, aqimi salati, simamisha swala, waamuru bil ma'rufi, amrisha mambo mema, wanha anil munkar, kataza mambo mabaya, wasbir ala ma asabak, na usubiri kwa yale atakayokukuta. Inna dhalika min azmi lil umur, hakika hilo ni katika mambo makubwa. Wasia wangu kwa wanafunzi wenzangu, Na kuhusieni kujitahidi katika ilmu na kuisoma Qur'an na swala tano na kufaulu kwenye mitihani yenu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.